إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na uwezo wake, ametuumba tulikuwa hatupo, na kwa hikma zake akatuahidi kwamba baada ya kufa atatufufua na atatuhesabu, atatulipa kwa mujibu wa matendo yetu. Ndugu zangu, mauti yapo, lakini tunawajibika tuamini kwamba mauti sio mwisho wa maisha, bali mauti ni mwisho wa maisha haya ya dunia na ni mwanzo wa kwenda kwenye maisha yasiyokuwa na mwisho. Yaani dunia ni daraja tu la kupita kwenda kwenye maisha yasiyokuwa na mwisho, lakini maisha hayo yasiyokuwa na mwisho sharti kwanza yapitie hesabu na malipo kwa mujibu wa matendo yetu tuliyoyafanya hapa duniani. Kwa hiyo mauti ni kuonja tu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ali Imran aya 185, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Thumma tuwaffawna ujurakum yawm wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na kwa hakika si vingine mtakuja kulipwa malipo yenu kamili siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna, yule ambaye atakuwa amepata fursa ya kukirimiwa akaepushwa na moto akaingizwa peponi, faqad faz. Allah anasema huyu kwa hakika amefaulu, kwa sababu atakuwa kwenye maisha yasiyokuwa na mwisho. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya dunia ila ni starehe fupi ya kubabaisha tu kwa ajili ya kukamilisha mtihani. Akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, kwa hakika mtapewa mtihani katika mali zenu na katika nafsi zenu, mtajaribiwa kote huko. Nafsi zitaonjwa kwa kila namna, furaha kidogo, ghadhabu kidogo, kuugua kidogo, uzima kidogo, kufiwa na unaowapenda. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Akasema Allah katika hayo majaribu, na kwa hakika mtasikia kutoka kwa wale ambao wana kitabu kabla yenu, waliopewa kitabu kabla yenu, na mtasikia kutoka kwa washirikina, mtasikia kero nyingi.
Watakukereni sana, wakuambieni dini gani mlionayo, mbona maskini, mna hivi mna hivi, mtapata kero sana. Lakini Allah akatoa agizo la kutia moyo akasema, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur, kama mtasubiri hizo kero, kwa sababu ndio mtihani wenyewe, na mkamcha Mungu mkafuata maamrisho kisawasawa, msijali hizo kero, mkafuata maamrisho yenu, hayo ndio mambo ya kufaulu, mtafaulu hapo. Fa inna dhalika min azmi al-umur, kwani mambo hayo ya kusubiri na kufuata amri ni mambo ya kufungia kazi, mambo ya mtu aazimie kufanya hivyo. Usibabaishwe na kero hizo, ni majaribio tu hayo. Ndugu zangu, hii dunia yote ni mtihani, na kwa kawaida mtihani ukishaitwa mtihani, hakuna mtihani mwepesi. Labda mtihani ungekuwa mwepesi katika mambo yetu ya kidunia, kama ungekuwa umepewa na majibu, una copy na kupaste, huo ungekuwa mwepesi. Yaani mtihani huu hapa, majibu haya. Lakini angalia mtihani wa Allah, mtihani wa Allah majibu yapo ni kukopi na kupesti, lakini bado ni mgumu. Kwa nini mgumu na kumbe ni kukopi na kupesti? Kukopi tu, majibu yote yametoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mgumu kwa sababu ameweka ndani yake kuna mapambo, na nafsi inapenda mapambo. Kwa hiyo time ya kujibu mtihani majibu yapo, lakini kuna na mapambo. Hebu nikupe mfano wa mtihani ungekuwa ni huu wetu wa kidunia. Uko darasani tayari, mtihani upo na majibu pia kukopi, lakini kuna chizi mmoja anamwaga pesa hapo nje, tena nyingi kweli, anasema ukikosa shauri yako, ukikosa shauri yako. Na wewe uko pale na mlango uko wazi, unaweza ukatoka mara moja ukachukua. Utakimbilia au utaendelea kukopi na kupesti kwanza? Usinijibu, unalo mwenyewe. Na kwa wanaokaa kwenye mtihani huu wa Mungu sasa, huu ambao una mapambo, ni malaika wao, hata pesa zingemwagwa hawana mpango nazo. Sasa wewe ukizifuata, muda ukiisha, unataka kuja kukopi na kupesti, muda umekwisha, anakuambia toka, kwisha. Kwa hiyo mtihani wa Allah uko hivyo, pamoja na kwamba majibu yapo, lakini kuna mapambo yamewekwa. Akasema hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi aya 7, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Kwa hakika tumeweka vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi ni mapambo ya dunia ili tuwape mtihani, nani atafanya vizuri, nani atafanya vizuri. Huko kufanya vizuri kumekushafundishwa ni hivi na hivi na hivi, lakini kuna mapambo. Na akasema tena Allah Suratul Kahfi, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, kwa hakika mali na watoto ni mapambo ya haya maisha ya dunia ambayo ndio mtihani wenyewe. Walbaqiyatu salihatu khairun, majibu hayo yale ambayo ni mema ya kubaki mbele ya Allah, hayo ndio bora. Majibu ya mtihani ni hayo, yale utakayoyafanya yakabaki kwa Allah kule, yale mema hayo ndio bora. Lakini sasa unavutwa na mtihani, utafanya haya, utakimbilia mtihani, utajua wewe. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanya. Akasema hayo ndio bora, inda rabbika thawaban wa khairun amala, ni bora mbele ya Mola wako kwa malipo na ni bora kwa kutegemewa. Tegemea hayo ambayo utayapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hivyo basi kwa maelezo haya tunawajibika kuangalia vilivyoko juu ya dunia, kuvitumia vyote kama mapambo, lakini viwe ni mtihani kwa hesabu ya akhera. Hatukukatazwa kutumia mapambo, lakini wakati unapoyatumia hesabu yako inawekwa akhera kwa namna hiyo unaotumia, au unatumia ni hapa hapa. Vyote tulivyo navyo, kila ukikitumia kiwe ni kwa hesabu ya akhera ambako hakuna mwisho. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, nataka nisome aya mbili ziwe ni mwongozo wa ujumbe wetu wa leo. Ya kwanza Suratul Baqara aya 256 na ya pili yake inayofuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kufuata hii dini, utaratibu wa maisha ambao anautaka Allah. Usimlazimishe mtu. Kwa nini? Qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, Mwongozo uko wazi na upotevu uko wazi, kila kitu kinaonekana, majibu yametolewa. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, yule atakayemkufuru shetani na rafiki zake mashetani, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah akamtii Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu ameshika mashiko yaliyo imara, majibu ya mitihani. La mfisama laha, hakuna kujitenga na kuachia kwenye mashiko hayo. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia sana waja wake pamoja na udhaifu wao, tena ni mjuzi sana wa kuwajua kwa udhaifu wao na ni yupi aliyembora. Inayofuata ujumbe huu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni rafiki, ni mpenzi, ni msaidizi, mnusuru wa walioamini. Allah amejitangaza hivyo. Allah ni rafiki wa walioamini. Allah ni mpenzi wa walioamini. Allah ni msimamizi wa walioamini. Anawanusuru walioamini. Akasema hivi, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, huwa anawatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru, rafiki yao. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah, awliyauhum at-taghut, wao marafiki zao ni shetani na marafiki wa shetani, wasaidizi wa shetani. Waliokufuru marafiki wao sio Allah. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, hao marafiki wao huwatoa kwenye nuru kuwapeleka kwenye giza. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao waliomchagua taghuti hao ni watu wa motoni, watakaa humo milele. Mungu atulinde na shari hiyo. Ndugu zangu, tunawajibika tuwe tuna imani hii ya kwamba Allah ni rafiki wa waumini, halafu ujiweke wewe kwenye position, mimi ni muumini au siye? Kama ni muumini, Allah rafiki yako, Allah mpenzi wako, amekuchagua khalifa katika dunia, akakupa kazi ya kusimamia. Allah amewapa watu kazi, wewe ndiye na wewe umo? Jiulize hilo swali. Allah ni rafiki wa waumini. Tunawajibika kulea familia yetu wajue hivyo kwamba Allah ni rafiki yao, mpenzi wao. Sio tutishane uogope Mungu bwana ameweka adhabu kali kwa nani? Kwa rafiki yake. Hakuweka adhabu kali kwa rafiki yake. Sasa kwa nini wewe usiwe rafiki? Unapojiona si rafiki wa Allah, ujue ni wewe mwenyewe umeukataa urafiki, umemkataa. Na ukimkataa amekwisha toa majibu. Anasema waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule ambaye atakataa mwongozo wangu, utajo wangu, kumbukumbu yangu, maisha yake yatakuwa ya dhiki, manake amekataa urafiki wangu na mtupilia mbali. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaukataa urafiki na Allah. Allah ni rafiki wa walioamini. Huo ndio ujumbe anaosema Allah. Ndugu zangu, baadhi ya nyakati maisha huwa yanatuzonga, dunia na vilivyomo na yanayotuzunguka na tusumbua, mpaka unaona misiba hii, shida hizi, na shetani naye anakupambia. Ukishapambiwa sana, unahitaji nguvu ya kutegemea utoke kwenye dhiki hii. Nguvu utaitoa wapi? Nakupa fikra ya kuitoa nguvu. Kumbuka Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni rafiki wa walioamini. Sasa wewe mwenyewe useme mimi nimeamini. Kama nimeamini Allah ni rafiki yangu, ninaogopa nini? Wakati ameshanichagua mimi ni khalifa kwenye dunia. Hapo tu ndipo tunapopasahau. Kumbuka hilo, halafu ukumbuke Allah huyo aliyechagua kuwa yeye ni rafiki wa waumini anasema hivi, wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah anataka akusameheni, akupokeeni, yani mrudi kwake, mumwambie ya Rabbi, nilikosea pale, nimekuja kwako. Anakuambia njoo. Anasema hivi, wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima, wale ambao wanapenda matamanio ya dunia bila ya kumfuata Allah, wanachokitaka kwenu, wanataka nyinyi mkimbie kukimbia kukubwa kuiacha hii dini ya Allah na mafundisho yake. Tamilu mailan adhima, mnaelekea kwenye dunia moja kwa moja, mnamsahau aliyekuumbeni. Kukubwa kabisa kukimbia.
Akasema tena Allah, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah anataka akupunguzieni mzigo, akusameheni. Mbona nyinyi hamtaki, mnakimbia? Wa khuliqa al-insanu dhaifa, Mungu ndo anabaini, na mwanadamu ameumba dhaifu, hana ujanja, sharti arudi kwa rafiki yake. Sasa si dhaifu hivi, halafu rafiki yetu anatuita, hatutaki, tunataka nini? Hayo mafuhumu hayo sharti uwe unayo. Ukiyakosa hayo ndo hapo unapopeperushwa tu na dunia. Kwa kumalizia ujumbe huu, nasema tunawajibika tumkimbilie Allah ambaye alitutangazia kwamba ni rafiki yetu, na yeye ndiye anayesema hivi katika sura Luqman aya 22, waman yuslim wajhahu ila Allah, na yule ambaye atasalimisha kimbilio lake, mwelekeo wake kwa Allah, akajisalimisha kwa Allah kabisa, hana pa kukimbilia ila ni kumwelekea Allah. Wa huwa muhsinun, naye akawa ni mwema kwa viumbe wa Allah. Allah anasema faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, ameshika mashiko yaliyo imara akifanya hivyo. Mbona tunataka kushika vitu visivyoshikika jamani? Unatishwa tishwa tu, usipokopa riba huwezi kuishi, usipofanya hivi huwezi kuishi, usipokuwa hivi. Nani kakwambia? Allah rafiki yako anakwambia usifanye hivyo, unasema nisipofanya hivi sifanikiwi. Unajidanganya tu. Ndugu zangu, tunawajibika tuwe waumini kwanza kabla ya kuwa na nguvu zetu na fikra zetu na akili zetu. Waumini kwanza, halafu ndio tutumie hizo nguvu nyingine. Tuwe na nguvu za imani kwanza. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyokataza. Tumesema tunawajibika tuwe na nguvu ya imani kwanza kabla ya kuwa na nguvu nyinginezo, na Mtume ametuashiria hili, anasema hivi: almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif wa fi kullin khair. Anasema muumini mwenye nguvu. Ameanza muumini, hakusema mtu mwenye nguvu. Muumini mwenye nguvu huyu ni bora sana na anapendeza sana mbele ya Allah kuliko muumini dhaifu. Ametanguliza imani. Imani, nguvu, utapendeza sana mbele ya Allah. Nguvu za kila kitu hapo zinatakiwa sasa, sio misuli, kila kitu. Ukishakuwa na imani, kuwa na nguvu zozote zile za misuli, za sauti, za elimu, za pesa, zozote kuwa nazo, lakini itangulie imani, zitafanya kazi nzuri. Sasa kuna mwingine yule ambaye ni muumini alafu hana nguvu, atasema sasa Mungu amempa yule, mimi hakunipa. Mtume akasema wa fi kullin khair, na katika kila mmoja kati ya huyu na huyu ziko kheri. Maanake hata wale aliyenyimwa kitu fulani, kuna kheri kwenye kitu fulani ambacho hana yule mwenye nguvu. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, cha msingi tanguliza imani, alafu vingine vije. Sasa ndugu zangu, ili uwe na nguvu kisawasawa katika hiyo imani yako, uwe na nguvu vizuri kwenye hiyo imani yako ambayo unatakiwa uwe na imani, uwe na nguvu. Kuna vitu sharti viwepo. Cha kwanza, uwe na uhakika Mungu yuko na ni rafiki yako na ndiye aliyekutuma kazi hapa duniani. Uwe na uhakika huo. Ya kwanza hiyo. Ya pili, uwe na uhakika kwamba mauti sio mwisho hapa duniani, bali kuna siku tunarudi, tutahesabiwa, tutalipwa huko mbele. Mauti yawe ni daraja tu, uwe na uhakika huo. Kwa hiyo kila utakachokifanya utakifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unakifanya kwa kumtakasia yeye, kwa sababu unajua maisha yako mbele. La tatu, uwe na imani ya qadar, mipango ya Allah. Yaani mipango ya Allah iwe vipi? Uwe na imani gani? Uwe na imani kwamba lolote lililokupata lilikuwa haliwezi kukukosa, na lolote litakalokukosa ulikuwa huna ujanja wa wewe kulipata. Uwe na imani hii, na kwamba dunia nzima kama ingejikusanya kwa ajili ya kukunufaisha wewe, isingeweza kukunufaisha ila lile ambalo Allah alikwisha kuandikia kupata. Na kama dunia nzima ingejikusanya ikudhuru, isingeweza kukudhuru ila kwenye ambalo Allah tayari alishakadiria. Na uwe na imani kwamba hayo tayari ni maandiko yapo, huna shida kwenye hilo, halikusumbui. Yaani hapo ndipo itakapoondoka ile hisia, jamaa ananizibia riziki huyu bwana, ananiwekea usiku. Riziki inazibwa na mtu? Tunawekeana vizingiti vya bure tupate dhambi. Huwezi kuziba riziki ya mtu. Ukishakuwa hivyo, una vitu vitatu hivi vya nguvu sana hivi, imani yako itakuwa iko imara sana, tutaweza kuendelea kazi hii, na tunawajibika watoto wetu tuwalee katika misingi hiyo, familia yetu ibebe misingi hiyo. Tukiwa hivyo tutakuwa tuko imara, ndugu zangu. Allah tujalie kuwa katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati yarhamukumullah.